Kazi aliyoifanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli mnaiona. Na ndio maana hakujali Arumeru inaongozwa na wabunge wa vyama gani. Ametuletea bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya kituo chetu cha afya Usariva. Huku tumejenga, na sasa hivi King'ori tumeingiza ile zahanati kwenye mpango wa kuweka kituo cha afya. Lakini ndani yake tumejenga Nduruma, tumejenga Mbuyuni na tunaendelea. Mheshimiwa Rais ametupa kila mwezi anatoa zaidi ya milioni 120 kugharamia elimu bure kwa wanafunzi wa shule za msingi. Ndani yake tunapata shilingi milioni 160 na zaidi kwa ajili ya kugharamia mpango wa elimu bure kwa wanafunzi wa sekondari ambao leo wameanza mitihani. Pamoja na hayo, ukijumlisha tunapata zaidi ya milioni 280 kila mwezi inakuja Arumeru, shauri ya mpango wa elimu bure. Magufuli anajua hapa kuna wabunge wa upinzani. Huyu ndiye baba tuliye naye, baba ambaye ana upendo uliopita kiasi. Na nyinyi mlishamsikia Magufuli anasema yuko tayari kufa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na ndio maana kila kukicha watu wanatutesa, lakini sisi tutaendelea kusimama naye. Na ndio maana nimekuja hapa kuwaeleza kama kuna kipindi ambacho tunatakiwa tumalize migogoro na tufanye kazi na tupate maendeleo, ni kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Akiondoka huyu, huyo aje hatujui atakujaje. Ndio maana waambia tumieni fursa hii ya uwepo wa rais mwenye upendo, ya uwepo wa rais ambaye upendo wake umepita mipaka ya vyama. Tuache vyama pembeni, tutazame maendeleo yetu. Na ndio maana nimekuja nasimama hapa, diwani yuko hapa. Nilienda King'ori, Peter akafurahishwa na kazi zangu akanifuata siku hiyo, alikuwa hata ana mpango wa kuja CCM.
Hili la migogoro kati yetu na uwanja wa Kia wa Kadiko, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba pia utusaidie kwa hilo.
Najua mmeteseka kweli kweli na watu wa Kadco. Sasa kuanzia leo Kadco hawana askari wa kukamata wananchi. Kadco sio maafisa ardhi wa kuwatoa wananchi kwenye maeneo. Na waagiza kuanzia leo, na namba ya simu nitawapa. Kadco kama ana shida na nyinyi apite kwangu, mimi ndiyo mtu wenu. Hamtaondolewa kinyama na hakuna mtu atakayewagusa. Kuanzia leo kama mtu ana shida na nyinyi kuwapeleka mahakamani, mwambieni anzeni na DC. Na kuanzia leo hakuna kuchanga pesa. Fedha zenu kawanunulieni watoto wenu uniform za shule. Kama mtu anang'ang'ania anasema eneo lake, atufuate sisi wenye eneo. Wakati wa kuteseka umekwisha. Kama walizoea kuongaonga huko na kuzunguka zunguka kutesa wananchi wetu, sio wakati wake huu. Wale waliouza maeneo nawapa mwezi mmoja, waje ofisini kwangu na fedha walizouza. Zile fedha nataka kwenda kujengea madarasa. Tumeelewana? Tumeelewana? Na mjisalimishe mapema ndani ya mwezi mmoja.
Nisaidia. Lakini sasa ukiniambia nikasukumane na huyu mimi sitaweza.
Nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa maelekezo yangu.
Na mimi nina vijana wakubwa kama hawa.
Sasa
Na mimi sitaki vita.
maelekezo yangu niliyoyatoa ndiyo yale yale kwamba nyinyi mrudi kwenye familia, sawa eh?
Ndio. Hawataki.
Sio wao, wewe na ndugu zako, sawa eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mkubaliane. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu baba,
Nielezee.
maelekezo yangu baba, maelekezo yangu kuanzia leo, eneo lako usimdai huyu, eneo lako nenda halmashauri.
Nimeshakusikia. Sawa mheshimiwa. Nimeshamuona.
Halmashauri utawaambia watafungua dokumenti na kuangalia kama baba yako ni Malea aliomba.
Sawa.
Lakini jambo lingine muhakiki, tunaweza tukampa eneo huyu tukasema ni Daudi Malea, alafu akaja Daudi Maleo mwenyewe original.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambayo najua kwamba wewe ni mtatuzi mkubwa wa kero tangu uingie hapa kwetu Arumeru, wanakuita chloroquine ya kumaliza kero. Mkuu wa Wilaya, kuna Mwarabu ambaye amejitokeza kule Savana na anadai ya kwamba ana eneo la shamba, lakini hajawahi kulima. Sisi wengine tumelima pale tangu mwaka 1985. Mwarabu huyo aliuziwa shamba na waliingia ubia na mtu mmoja anaitwa KK. KK ndio anakuja kumuonyesha mashamba ya watu ya kwamba shamba lako liko hapa wakati hana shamba. Tunaomba mkuu wa wilaya, huyu Mwarabu mimi sina jina lake, lakini nafikiri mwenyekiti wa kitongoji cha Savana atakuwa na jina lake, uweze kutusaidia mheshimiwa, kwa sababu Mwarabu huyu anakuja kutunyanyasa baada ya kusikia mashamba yale yanafidiwa, sasa naye anataka kuja kutafuta fidia kwenye nchi yetu. Asante mheshimiwa mkuu wa wilaya, naamini utatusaidia.
Arumeru. Ni mara ya kwanza tumepata DC mwana mapinduzi anayekero na matatizo ya wananchi. Ndugu Magufuli anafanya yale yale na pengine hata kuzidi aliyokuwa anafanya baba wa taifa, mwanzilishi wa taifa hili. Anafuatilia mali nyingi za umma ambazo zilikuwa zinatumika kiholela na watu wachache. Ameokoa mamilioni, matrilioni ya mapesa ambayo alikuwa anapotea bure. Kwa hiyo Watanzania tuna haki mbele ya umma wa nchi yetu na Mwenyezi Mungu ya kumwombea Mungu Rais wetu Magufuli aweze kutufanyia kazi kubwa hata kuzidi ambayo ameshatufanyia kwa wakati huu.
Tunatoka hapa tukiwa wamoja, tunatoka hapa tukisema mgogoro umefanya nini? Mgogoro umefanya nini? Wanaosema mgogoro umeisha, hebu piga mapunga makofi, piga vigelegele, punga mikono. Mgogoro umekwisha.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu World Schools Geita.
Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.